Karibu Tuzo Online.
Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tusitumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigia Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigia mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilishaanza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tunaambiwa huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge, mfunge, Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki, nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote. Nisameheni sana.
Waswahili wanasema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Ndicho ambacho anasisitiza Afande Sele. Amesema anaomba tumsamehe, amekosa, haikuwa akili yake. Baada ya kusambaa na kuwa na mabishano ya hapa na pale kutokana na kauli ambayo alikuwa ameitoa mwanzo akikufuru na kusema kwamba Mungu hayupo, maneno ambayo yalikuwa hayana busara kwa wale ambao wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hii leo ameamua kuomba msamaha, akiomba msamaha kwamba kile alichokifanya kilikuwa si cha kiungwana. Kwa wale ambao tumemsikia, tuliona mashehe wakitoa kauli zao, tuliona Haji Manara akizungumzia hilo, tulimuona Mkude Simba akizungumzia hilo, wote wakionekana kwamba walikwazika na kile ambacho yeye aliamua kukizungumza kwamba ni kitu ambacho kinawakosea wale ambao wanaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao tumesikia, tumejua kile ambacho Afande Sele amemaanisha. Wako mtazamaji na mfuatiliaji wetu, wewe unasemaje kwa kile ambacho Afande Sele ameamua kukifanya cha kuwaomba radhi wa Tanzania wote na wale ambao wanaamini uwepo wa Mungu? Acha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia bonyeza kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tumejipanga kukuletea kila ambapo zinatufikia.